Sayyiduna Umar aingia rumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amkuta Mtume amelala. Mtume amelala juu ya godoro? Haa. Mtume amelala juu ya kitanda? Haa. Mtume ameweka majani ya mtende ameyapanga pale, kisha Mtume amejibwaga. Sayyiduna Umar kuingia, Mtume akashtuka. Sayyiduna Umar amwangalia Mtume, alama za majani zimeachwa ndani ya mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni kiongozi wetu, ambaye kwamba ni binadamu bora, angalia hali alivyoishi katika hii dunia. Alama za majani, Mtume amelala chini. Sayyiduna Umar amwambia, ya Rasulullah, Kais na Kisra walala katika vitu vya dhahabu, walala katika majumba ya fahari. Msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ama tardha an takuna lahumud dunya wa lana lal akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amjibu majibu mafupi kabisa, amwambia Sayyiduna Umar, ama tardha, hivi haukuridhia ya Sayyiduna Umar, an takuna lahumud dunya, kuwa ni yao wao makafiri dunia, walana lal akhirah, na ni yetu sisi ni akhira. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiwe na papara, tusiwe na pupa ya maisha mazuri katika dunia, ilhali dunia ni maisha mafupi. Duniani hapa tutaondoka. Leo kila mmoja ana furaha, ajiwekezea, atafuta katika dunia, ilhali dunia yenyewe ni ya kuondoka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, fikra yetu iwe ni yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ama tardha an takuna lahumud dunya walana lal akhirah. Leo ukimwangalia kila mmoja duniani atakaishi vizuri. Leo ukimwangalia kila mmoja anabidii ajenge katika dunia. Leo ukimwangalia kila mmoja atakaishi vizuri katika dunia. Haijakatazwa ndugu yangu Muislamu, lakini akhira yako umejiandalia nini?